Mpira zuri, mpira burudani, wana Simba wameenjoy. Matokeo yaliyotokea ni matokeo ya kawaida. Kwenye mpira kuna kufungwa na kuna kushinda.
Ndio. Ndio.
Tumefungwa ndio moja hapo ya mpira, yes.
Mlikuwa wapi mbele ya polisi?
Mimi nafikiri wazungu kuna msemo wao mmoja wanasema as usual. Yaani timu hii ukiangalia sasa hivi toka Steve Barker aje kuna mwendelezo fulani wa uchezaji ule ni wa kawaida. Alafu mashabiki wengi wa Simba wanachukulia hize kwamba hii timu tutapata tu. Yaani Simba inapocheza sasa hivi inakutamanisha. Unaelewa kwamba utakula sasa hivi, utakula sasa hivi. Dakika zinaisha na ujala. Kwa hiyo unaweza kwenda kulala na viatu kama matokeo ya leo. Ukimuuliza shabiki yote wa Simba atakwambia Simba leo alikuwa stahili kufungwa. Unaelewa mchezo ulivyokuwa unachezwa, timu tumeishika kipindi cha kwanza, ukiangalia kipindi cha mechi inavyoanza dakika 45 za kwanza kabisa Simba wamemiliki mpira vizuri, lakini ukiangalia attempt ile shoot on target, Simba kipindi cha kwanza wanapata shoot on target 2. Unaelewa? Mpira umeushika wewe, unaelewa? Kaisari alikuwa anasoma gazeti kule nyuma, au sio? Simba anapata 2 shoot on target. Sawa. Kipindi cha pili tunakuja bado tumeumiliki mchezo, tunacheza sisi, lakini ukiangalia polisi ya Kenya shambulizi waliopata hilo hilo ndio wamelifanyia kazi, wamepata goli. Au sio? Simba tumepata mashambulizi mengi anakufa pale mwisho.
Ndio.
Yaani Simba hapa kati wanamiliki mpira vizuri, kule mbele kule. Yaani kinachoenda kufanyika mbele unabaki kushika kichwa. Haya, unachoma mahindi tu. Haya, unaelewa? Kwa hiyo ndio timu yetu. Kwa hiyo sasa watu wanavyokaa wanavyoangalia Simba, wanakuambia Steve Barker bonge la kocha, bonge la kocha. Tukae humo humo bonge la kocha, afu msimu huu watakuja kuniita jina langu la utoto mimi Nyami Simba.
Ah, Nyami. Kwa maana gani?
Nakupa hiyo. Msimu huu tuna mechi mbili za klabu bingwa za mtoano, sio?
Ndio.
Hizi mechi mbili hizi mtu anakabia uani tunaita. Sawa. Tunaenda ugenini mtu anatuchapa, tunakuja hapa tunatafuta sare. Steve Barker kutafuta sare kwake kawaida sana. Yaani kutafuta sare dakika 90 hiyo kawaida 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 mno. Unaelewa? Lakini kwenda kutafuta ushindi ni shughuli nyingine kwake. Unaelewa? Kwa sababu mfumo wake ndio uko hivyo.
Wanasimba hivi sasa Nyami wana imani kubwa na mwalimu Steven Barker, ni mwalimu wa mafanikio anasema.
Imani tunaipataje? Unaelewa? Imani tunaipata, tumechukua makombe mawili, sio? Tumechukua kombe la Mapinduzi, tumechukua kombe la shirikisho, sio? Unaelewa? Kwa hiyo mtu unapata imani kwamba kocha mzuri. Lakini hiki sio kigezo cha Simba kujivunia. Au sio? Simba tunajivunia na michuano ya kimataifa. Unamwangalia Steve Barker, je, anafiti kwenye viatu vya kwenda kimataifa? Unaelewa? Yaani hicho ndo kigezo sisi tunaangalia. Yaani mimi Steve Barker simwangalie eti tumechukua vikombe si vya Mapinduzi, tumechukua si ushirikisho, si tumemfunga nani. Mimi naangalia kukompiti za kimataifa. Unaelewa? Na wakina Al Hilal, unaelewa? Na wakina Mamelodi unaenda kukompiti nao kwa Steve Barker huyu. Unaelewa? Tusijidanganye. Sioni, mimi sioni.
Humuoni Steve Barker.
Sioni. Sitaki kujilaumu wala sitaki kujipa pressure, simuoni. Nilishamkataa toka mwanzo na naendelea kumkataa. Na wale wanaomwamini wamwamini, ila mimi nimeshamkataa.
Nyami Simba aamini kwa Steve Barker.
Simwamini hata kidogo. Nilishamkataa mapema kabisa.
Tarehe 12 mnaenda kukutana na Young Africans.
Sikiliza nikwambie mechi ya tarehe 12. Mechi ya tarehe 12 tunaenda kucheza Zanzibar. Steve Barker anaenda kutafuta sare dakika 90. Si umenielewa? Anaenda kutafuta sare dakika 90, tunaenda kwenye matuta, tunamfunga Yanga, tunabeba ndoo. Haya, niambie mbaya mzuri?
Si ushindi mmepata?
Mbaya mzuri?
Mzuri, kwa sababu si mtaondoka na ushindi.
Ehe, ina maana kwa shabiki wa mpira kwa hali ya kawaida kwamba Steve Barker bonge la kocha.
Kwa Yanga mnaenda kumfunga kwenye matuta.
Yes. Sikiliza nikwambie, nimekupa hiyo formula, sio? Kwa sababu kocha wetu tuliokuwa naye kukutafutia sare anaweza, lakini kukutafutia ushindi wa dakika 90 ni shughuli nyingine. Yaani hapo umempa kibarua kigumu sana kwake. Unaelewa? Yaani dakika 90 kama sawa sawa na ukatembea njiani ukaokota dhahabu kwake. Unaelewa? Lakini kukutafutia sare ndani ya dakika 90 kwake ni kawaida kama anakunywa maji. Sawa. Kwa hiyo tukienda kumfunga Yanga dakika 90, hii ni gambo nyingine. Yaani ni sawa sawa unatembea njiani kuokota dhahabu. Unaelewa? Tumemfunga Yanga dakika 90. Lakini matokeo mimi nayo yaona hata nikitembea, anaenda kutafutia sare, tunaenda kwenye penati, tunamtoa Yanga, tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii. Tunarudi hapa tunaanza kumpongeza kocha, tunaenda kwenye mechi za ushindani mapema tu tunatolewa, sijui mtaendelea kumpongeza au mtamtukana.
Kwa Simba club bingwa toboi.
Siwezi kutoboa na kocha huyu. Mimi nakataa, siwezi kutoboa.
Nyami, mbona bado mapema?
Mimi nilishamkataa, sio leo, mimi nilishamkataa mapema. Hata ukiwafuatilia wana Simba wananijua kwenye magrupu nawaambia, unaelewa, huyu kocha sisi hatufai. Huyu kocha alikuwa anamaliza msimu anaondoka, tunamtafuta kocha mwingine. Au sio? Hatufai, hawezi kama Simba. Unajua timu ina malengo.
Sasa Nyami, Simba wamlete kwa
Umeona Steve Barker? Umeona Steve Barker? Angekuwa Mtibwa, angekuwa sijui Namungo, sio angekuwa timu gani, hamna shida, lakini kuja kama Simba, timu inayotaka kushindani kukompiti kimataifa, Steve Barker, hapana. Hapana. Siwezi kuweka hela yangu kwake kwamba Simba eti anakuwa bingwa, Simba sana, hapana, hapana, hapana.
Tajiri leo ameota ndoto pale.
Umeona malengo yake sasa? Unajua anaangushwa na nini? Nafikiri kuna watu wanaomzunguka wanamwangusha. Unaelewa? Watu wanaomzunguka wanamwangusha. Ana malengo makubwa na dream kubwa sana na Simba, lakini anaangushwa na watu. Hii ni kitu kingine. Sipendi sana kukizungumza leo, lakini hiki kiko official, nitakuja kukizungumza, ndawaita ndugu zangu, msijali.
Tajiri kwa yuko sahihi.
Tajiri yuko sahihi. Tajiri yuko sahihi na leo kamchana mtu kampa za uso mtu pale pale naye mwenyewe yupo. Unaelewa? Unajua Mo nampenda sana. Ni mtu ambaye amenyoka. Japo watu wengi wanasema tajiri Mo anaongea sana, sina namna, anaongea ukweli. Yaani siku zote mtu anayeongea ukweli baadhi ya watu hawampendi, anaongea ukweli. Tuma aliyozungumza pale ya kusema kwamba alikuwa anaambiwa kwamba atoe hela za usajili ni msimu ulioisha watu walizungumza, sio? Leo kaja kusema pale, sio? Kaja tena kawapa homework nyingine wana Simba. Sawa, nataka kuwekeza zaidi ya bilioni ngapi kutengeneza uwanja, kawaachia baraza la wadhamini wampe jibu lini kwamba ikubalike ile yeye aanze kufanya vitu vyake, kwamba aanze kutengeneza uwanja kule wa mechi za ushindani, unaelewa? Atengeneze yani vitu ambavyo mbalimbali kwa ajili ya klabu ya Simba. Lakini ukiangalia vitu vinakwama wapi? Unaelewa? Viongozi pale tunao. Kama vitu vinakwama njoeni kwetu mtuambie sisi wanachama. Sisi wanachama huku tunazidi kubishana, tunamuona Mo hafai. Unaelewa? Na kama kuna tajiri mwingine zaidi ya Mo nyinyi mmemuona anafaa, njoeni mtuambie jamani, yeye kuna mtu huyu Mo hela yake hii, kuna mtu ana mzigo wa kutosha. Unaelewa? Sisi tunajua huku mtaani tutafanya nini bwana Mo, hela yako hii hapa chukua, sisi tunamtaka huyu. Lakini kwa nini sasa hivi eti kwamba kuna tajiri yupo wa kuweza kuwekeza Simba mkubwa, alafu kuna watu wanaitwa pembeni pembeni, wanaitwa pembeni pembeni? Hii haifai. Mtuambieni in public kama mlivyokuja kutuambia Mo in public, mtuambieni na huyo in public. Unaelewa? Sisi wana Simba tunamwamini Mo na tuko kwa ajili yake Mo, na tunamwambia Mo tunataka sisi kombe la kafu, au sio? Lakini hao wengine wanaona wana mtu wao huko ambao sasa hivi Simba ukiangalia tayari ishagawanyika vipande. Ni ngumu sana kuirudisha, inatakiwa ni hekima sana za kiongozi ambaye hekima. Kiongozi tuliokuwa naye sisi sasa hivi na anaenda kumaliza muda wake, hawezi tena kuiongoza Simba.
Nyami, Simba wanasema ni nguvu moja.
Nguvu moja ya Simba sasa hivi imekuwa ni neno la kutamka, lakini sio ile nguvu moja ya kujionyesha.
Rohis tumeona.
Umeona matukio yaliyotokea hapa uwanjani leo?
Rose tumeona viongozi wote wako sambamba, wako sawa.
Wako sambamba, wako sambamba, sio mioyoni. Yaani mimi nikikwambia wewe nakupenda sana, haimaanishi mpaka moyoni kwangu, sio? Unaelewa? Yaani mtu anakwambia anakupenda sana, sijui kama sijui nini nini, ni muongo. Asikuongopee hivyo dadangu. Kama kuna mtu anakwambia hivyo anakuongopea. Yaani maisha ya sasa hivi mtu anaanza kujipenda mwenyewe, afu vingine vinafuata. Ndio maana unaona maisha ya sasa hivi vijana wengi wanaingia sana kwenye uchawa. Kwa sababu wanajua mimi nikimsifia tajiri napata chochote kitu, au sio? Wametoka kwenye utu na ubinadamu. Ndio maana leo ukiangalia Simba inaongozwa zaidi na watu wenye miemko. Vijana wanapenda miemko, wanapenda kushikwa mkono hivi, bwana yeye njoo fanya kitu hiki. Lakini kujishughulisha yeye kama yeye hawezi. Unaelewa? Simba inaangushwa sasa hivi, vijana wengi wamekuwa machawa. Watu wengi ambao tunawategemea wamekuwa machawa. Sasa viongozi wanawatumia hawa vijana kuigawa Simba. Simba sasa hivi imekuwa ina mpande. Ukiangalia siku kuna upande wa Mangungu na Try Again, ukiangalia siku kuna upande wa Mzee Magoli sijui na wakina Mo na wakina Mkwabi. Sasa hii haileti nguvu moja, hii inaleta mtengano wa nguvu moja. Unaelewa? Na hii yote mimi nilishaongea huko nyuma. Yaani mimi mkinifuatilia klipu zangu za nyuma nilisema mtu wa kuunganisha hii ni Mangungu, sio mtu mwingine. Wewe ndo mwenyekiti wa Simba, waunganishe watu wawe kitu kimoja. Wewe ukikaa hivi kila mtu atakuja hivi, unaelewa? Lakini mwenyekiti akisema, mwenyekiti akiungana na Mo, hakuna kitu kinachoharibika. Yeye ukikaa kwenye media anakuambia mimi na Mo sina shida. Leo kamchapa za uso pale pale kamwambia. Kwani aliyesema Mo atoi hela nani? Yeye ndo aliyesema. Aliyesema yeye akiacha kusajili mimi naweza kusajili nani? Sasa hivi tena juzi tumesikia analalamika anasema kwamba hela za usajili sasa hivi yeye haelewi, anaona zinapita tu, haelewi. Wewe unataka hela za usajili zinatoka kwenye mfuko wako. Unazitoa wewe kwenye akaunti yako unazileta pale. Simba kuna bodi ambao ndo wanakaa wanapanga wanaamua mchezaji fulani anataka kiasi fulani. Wewe kwenye bodi hauingii. Kwa hiyo unataka kwenye bodi ukiingia wachukue fungu ile wakwambie yeye Mangungu hili chukua. Kwa hiyo sisi tuna kiongozi lofa, tuna kiongozi ambaye asiyejielewa, na ndio maana Simba sasa hivi ukiangalia yoyote yule unayemuona wewe Simba pale anaonekana kama hajielewi kutokana na kiongozi tuliyomweka, kiongozi ambaye anatukosea sana wana Simba.
Nyami, mshambuliaji umemuona?
Mshambuliaji mzuri hana shida. Mshambuliaji striker, bonge la striker. Tuvumilie, tuendelee kula mtoli, mtamuona, lakini sio kwa Steve Barker, kwa kocha atakayekuja. Tutamuona mshambuliaji mzuri. Asante.